Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mazembe katika dimba letu la Mkapa. Kwao tulipata alama moja, kwetu ni nyakati zetu za kupata alama tatu. Yaani nne muhimu kwa Mazembe zinatamatika kesho.
Bwana, wale watu wamekuja pale airport wakakataa kabisa kupanda ile gari ambalo wameandaliwa na wananchi Young Africans. Ni dhahiri shahiri kwamba TP Englebert Mazembe wanaitaka hii mechi. Unaona vile viashiria ambavyo vimetokea nje ya uwanja.
Walitakiwa waitake mechi kwanzia iko pale Stadio de Malondo, Stadio de TP Mazembe pale kwao. Kuitaka mechi ugenini, huo ni upuuzi tena kwenye mpira wa Afrika. Na kurukaruka kwa Marage ndio kuiva kwake. Jana ulichokuwa unakiona airport ni Marage alikuwa anaiva iva akiwa anasubiri kuiva kwake.
Kwamba unamaanisha nini Kevo?
Ni kutafuta sababu mbazi kosa maua usingizia jua. Nadhani wako katika process za kusingizia jua, kuonekana Yanga tuliwafanyia vitendo vibaya. Ni kawaida sheria za kafu, mgeni anaandaliwa na mwenyeji. Unapomwandalia mgeni wewe mwenyeji afu mgeni anakuwa mkaidi, unamwacha tu unabaki kuangalia. Jana tulikuwa tunasikia wanaongea maneno mengi pale airport, lakini kilichowaleta Dar es Salaam ni dakika 90 na ndio zitaenda kuamua mchezo ni pointi za Yanga au za TP au watagawana alama. Lakini sisi kama wana Yanga bado imani yetu ni kubwa sana kuiona Yanga ikichomoza na ushindi. Siku ya kesho ni siku ya Jumamosi, ni siku ambayo ile gusa achia twende kwao tunataka ianze kufanya kazi. Kwa hiyo wao kuongea sana isikutishe ndugu yangu, mpira ni dakika 90.
Sema gusa achia.
Hata Simba kwenye 5-1 waliongea kuliko sisi, lakini kilichotokea uliona. Kwa hiyo kuongea tu sio sehemu ya mpira. Unaongea wewe, wanaenda kufanya practically wachezaji. Kwa hiyo wao kuongea haitutishi wala haitutoi mchezoni hata kidogo.
Mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, mechi tano za Ramovic ameshinda zote na magoli 18. Zinakupa nguvu kiasi gani Kevo, mkiwa mmeanza na mguu mbaya sana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuelekea katika mchezo huu wa TP Englebert Mazembe? Ni kama ile confidence za wachezaji sasa zimeanza kupanda ama zile morale za wachezaji ukiangalia na mechi ambazo zimepita.
Football ni mchezo wa wanaume 11 timu A, wanaume 11 timu B. Ukisema mechi za ligi kuu hazitoshi kutoa taswira kwenye mchezo wa TP Englebert Mazembe, utakuwa hujui football. Dodoma Jiji walivyocheza na Yanga walikuwa 11 uwanjani, TP kesho atakapokuja kucheza na Yanga watakuwa 11 kiwanjani. Ile level ya ushindani inaweza ikawa imeongezeka, lakini haiondoi ukweli, hizo zote ni mechi za mpira wa miguu. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambazo tumezitumia kama platform kwenda kwenye mchezo wa TP Englebert Mazembe. Na ni mechi ambazo zimetuwekea confidence kuanzia kwa Prince mwenyewe Dube, kwa wachezaji wa pale nyuma kina Pacome, kina Aziz Ki, wameendelea kuigain momentum na kupata fitness ya kutosha kuelekea mchezo huu. Kwa hiyo tunazishukuru hizo mechi zote tatu na idadi ya magoli ambayo ulikuwa unayataja yametumika kama daraja kuelekea mchezo wa kesho. Na mchezo wa kesho matokeo vyovyote vile yatavyokuwa, Yanga tushinde, Yanga tu draw, Yanga tufungwe, yatakuwa yamesababishwa na hizo mechi ambazo unazitaja. Kwa hiyo kusema hizi ni za ligi kuu, hizi ni za klabu bingwa, utakuwa ni muongo, kwa sababu mchezaji anaweza akaumia kwenye mechi ya ligi kuu akakosa mechi ya klabu bingwa. Anaweza akapata confidence kwenye mechi ya ligi kuu akaja akaitumia kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo tunakiri kwamba hizo mechi na hayo magoli ambayo tumeyapata ni confidence kubwa kuelekea kwenye mchezo wa
Ukitazama ile msimamo wa lile kundi lenu, Al Hilal anaongoza pale. Kama mtapoteza dhidi ya TP Englebert Mazembe Kevo, unaweza kusema kwamba shughuli ya wananchi Young Africans imekwisha.
Hata TP Mazembe akipoteza dhidi ya Yanga shughuli yao imeisha. Kwa hiyo hii inakupa taswira ni mchezo wa umaana sana kundi A kuliko mechi nyingine zote. Yaani Yanga na Mazembe mchezo wa kesho ndio mchezo ambao umebeba taswira nani anafuzu na nani na nani na nani hawafuzu. Kwa hiyo hiyo mechi itapotamatika, mshindi wa hapo ana uhakika wa kuqualify asilimia kubwa, na anayefungwa hapo asilimia zake zinakuwa chache vibaya mno kuelekea hatua ya robo finali. Nadhani Yanga tunaichukua kama platform. Msimu uliopita tumecheza robo finali, tunatamani hiyo ladha, huo utamu wa kucheza robo finali uendelee, na inshallah panapo majaliwa jioni ya kesho Young Africans tutapata matokeo. Mechi ya Al Hilal ni mechi kubwa, lakini kama Al Hilal atashinda anakuwa amefuzu total.
Unamwombea vipi Al Hilal matokeo yake?
Ashinde tu, unajua
Pengine akishinda mchezo wenu na nyie mtakuwa ni urahisi kiasi gani?
ndo ninachomaanisha. Al Hilal akishajitenga na mafuta mengine chini anakuwa amerelax. Kesho akipoteza anakuja kutafuta nguvu kwenye mchezo wetu. Kwa hiyo sisi tunamuombea dua Al Hilal, tukiwa tunamuombea dua tumfunge TP Englebert Mazembe. Na unavyojua Yanga tukipania jambo letu linatimia. Walitubeza dhidi ya Belouizdad, mechi inaisha wenyewe walikuwa wanashangaa Yanga Africa tumeenda vipi robo finali.
Itakuwa ni surprise kubwa sana.
Ndio tutawa surprise hivyo hivyo msimu huu kwenda robo finali.
Sawa Kevo, lakini watani pia wanacheza ardhi ya ugenini.
Mimi sio muumini sana wa kufuatilia watani, nimeona wanasafiri usiku wa manane, wameenda ugenini, wanaenda kucheza katika ardhi ya Mwarabu ambayo mara ya mwisho Simba kupata Tunisia matokeo ilikuwa ni lini?
Of course rekodi zinakataa kwa nchi za kaskazini
Sasa kama rekodi zitaendelea vile vile inshallah, kama hazitaendelea nao ni hewala, kwa sababu si waangalie wao, kwa sababu wako kwenye tournament tofauti na za kwetu. Hata kama watashinda hawezi kukutana na sisi, hata kama watafungwa sisi hatuwezi kukutana na wao. Sisi tuko klabu bingwa mashindano ya wanaume barani Afrika, wao wako kombe la shirikisho. Ya shirikisho ni ya shirikisho, na wewe unajua tu mazingira ya shirikisho. Kwanza timu zinasafiri usiku wa manane kwenda kuwafuata shirikisho, zikifika uwanjani mvua zinanyesha, Zisiponyesha wanaibiwa, wasipoibiwa viongozi wao wanashindwa kutoka uwanjani kwa hayo ndio matatizo ya shirikisho.
kama Simba.
Sasa ukianza kunielezea matatizo ya shirikisho wakati kesho tuna mchezo mkubwa hapa Tanzania na klabu bingwa barani Afrika, utakuwa unanikosea heshima. Mimi sio muumini sana wa kuwafuatilia. Nawafuatiliaga ligi kuu ya NBC, naweza nikakwambia kitu, lakini hapa Tanzania mimi siwafuatiliki hivyo na sielewi.
Lakini wanamtaka Faisal.
Faisal, mzia Faisal ambaye ni mchezaji wa Azam anatakiwa na timu nyingine. Angekuwa anatakiwa na Yanga ningeweza kumzungumzia, lakini siwezi kumzungumzia kwa sababu anatoka Azam anaenda Simba. Hata kama deal itakuwa deal done au deal itakuwa sio deal done, bado Faisal sina mamlaka ya kumzungumzia kwa sababu sio mchezaji wa Yanga Afrika wala hatoki Yanga Afrika kwenda timu nyingine, anatoka timu nyingine kwenda timu nyingine. Sasa ukitaka nianze kuwazungumzia wachezaji, saa hizi nianze kuzungumzia Kipagwile anaenda timu gani, Kasunda anaenda timu gani, na kitu ambacho mimi sio msemaji wa hizo timu. Kwa hiyo swala la Faisal nalikataa kwa mikono yote mitano.
Bwana sawa, kila la heri katika mchezo na klabu bingwa barani Afrika Kaivo dhidi ya TP Club Mazembe.
Tukutane kesho katika dimba la Mkapa. Uzuri na nyinyi mtakuwa mashahidi kuutazama, kwa sababu leo Mazembe tulikuwa tunawahadisia kilichokuwa kinaendelea Lubumbashi, mlikuwa muamini.
Of course.
Kesho kwa macho yenu mawili pap, mnaona watoto wa Yanga Afrika, mnamuona Prince Dube, mnamuona Clay.
Bravos na Constantine bana.
Nakwambia unaota blaza. Yaani hawa hawawezi kushinda Simba.
Hapa kundi la Simba nani anapita sasa?
Kundi la Simba wanapita leo tangulia wale nani wale wa Angola wale Bravos.
Bravos.
Unaona mpira wanaocheza? Hivi umeangalia vizuri kipindi cha pili anacheza na Simba mpira.
Kwa Simba akienda kule Angola atoki.
Anacheza tatu anarudi hapa anatulia. Tunakimbiza naye hapa.
Kwa kundi la Simba anapita Bravos na nani?
Kundi la Simba na vita Bravo na nani na Constantine.
Na Constantine. Simba na Safsen.
Hao wanamwagika chini, wanakuja kunini kwa nini hiyo?
Kundi la Young Africans.
Kundi Yanga shehe wa pili.
Yanga anafuzu.
Yanga anafuzu Yanga wa pili.
Na nani mwingine?
Yanga zina na Mwarabu nani yule Mwarabu mweusi yule Al Hilali ndio tunafuzu naye.
Al Hilal. Kwa Young Africans anafuzu, Simba anarudi nyumbani.
Hiyo mimi ndio mwana wangu nimeona mimi.
Bwana sawa, tumezungumza mengi sana ya kimichezo hapa na ndugu yangu mshabiki wa wananchi Young Africans kuelekea katika michezo yao wa kesho ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Club Mazembe. Mna historia nzuri sana ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mlimfunga mabao 3-1. Huenda ikamipa nguvu na morali kwenye mchezo wa kesho kwamba tunamnyoa Mazembe kwa matokeo ya nyuma.
Mazembe tunamnyoa vizuri sana. Mimi naombea Mungu tu washajongo waamke vizuri, wawe na hali nzuri, afya mzuri, tuingie pale kwenye pinchi. Naona si mashabiki wa Yanga hawapigii kelele kwenda uwanjani.
Utakuwa mmoja wewe pia kwenda uwanjani na tiketi ushakata.
Mimi kama kawaida yangu, kama mapema tu sherehe. Sasa mimi nitakosa vipi kwenda? Mimi ndio mpongi Yanga basi.
Lile jukwaa lile ama ni lile jukwaa la German Machine ambalo anashangilia.
Ndio tukaa pale karibu tushangilie naye kocha wetu. Yaani timu inapofunga lazima utamwona anakuja na kikoti chake kile. Na mashabiki. Hujamwona Sauzi kule shehe na timu yake?
Bado hajaanza kufanya huko na Young Africans.
Utamwona sasa anaanza kesho. Utamwona ataanza kesho.
Bwana shukrani sana ndugu yangu.
Samahani kidogo. Blaza yangu alisema hapa mashabiki wa Yanga hawaendi uwanjani. Kakosea sana.
Kama mnawanyong'onyeza nyinyi mnaonekana kwenye supu tu.
Mashabiki wa Yanga hawapigii debe. Hakuna. Yaani hawa kumbuka ile Simba akina nani akina Saido Ntibazonkiza.
Tibazonkeza.
Kwenye ligi tu hapo unaona uwanjani. Ulikuwa unaona uwanjani?
Timu ilikuwa inafanya vibaya.
Timu ilikuwa inafanya vibaya? Blaza hapa kaongea, mchungaji kaongea Yanga akifanya vibaya haendi uwanjani. Hawa kwenye ligi tu wamefanya vibaya na washabiki wao hawaendi uwanjani mpaka anapigwa debe na msemaji wao.
Kwa
Hiyo kwenye ligi. Je, kwenye nani shirikisho?
kesho full house Benjamin Mkapa.
Si utashuhudia mwenyewe blaza. Mashabiki wa Yanga hapigwi debe.
Full house.
Full house utaona kesho kesho hapo.
Na mkishinda huenda kuna supu.
Supu kawaida yetu.
Supu kawaida.
Supu blaza, supu kuna sehemu imeanzia. Supu imeanzia kwenye goli 5.
Nani kapigwa tano leo?
Simba alivyofunga goli 5 ndio tumeanza supu pale. Na maana kila anayefunga umetufungulia wale.
Supu ndio ilianzia kwa Simba.
Supu imeanza kwa Simba. Yaani alivyopiga goli 5 ndio tukaanza pale kunywa supu. Si ndio bwana?
Bwana sawa, ndugu yangu tumezungumza mengi sana ya kimichezo ndugu yangu. Shukrani sana na kila la heri katika mchezo wenu wa kesho.
Baba kwanza mimi nashukuru kidogo sana. Mimi nawaambia ndugu zangu Simba, ule mzee watu Mangungu kidogo sasa hivi anu mwaka umeisha hata kumnanga hajamnanga. Da kweli kidogo sasa hivi amekuwa
Mangungu anaonekana na timu.
Mangungu kidogo sasa hivi amepata afya. Lakini timu ikifanya vibaya tu Mangungu. Ikifanya vibaya Mangungu. Sasa wenzetu vipi shehe?
Fadlu Davids yupo pale Simba, hamna kinachoharibika wanasema.
Bana, una mfumo wake unaoelewa na unaochezesha mfumo wa David Simons si nani? Unajua mfumo wake unaoelewa unaochezesha?
Fadlu Davids ana mfumo Simba.
Ana mfumo gani unaochezesha?
Mfumo wa Ramovic.
Si ndio gusa acha twende kwao shehe, unakuta magoli 5, 3, 4.
Kwa hiyo Fadlu Davids ana mfumo.
Sijaelewa mifumo wake. Yaani unaona anacheza cheza tu ele.
Pasi nyingi.
Pasi nyingi anacheza cheza tu haeleweki yani. Mechi tatu mbili hizi tumeona hapa mapenati manini, yaani haieleweki timu.
Bana ndugu yangu, shukrani sana kwa timu yako.
Ai bana, asante sana.